Ya kufuatia taarifa ambazo zimesambaa jana za mwanamuziki wa muziki wa Singeli Tanzania Meja Kunta kwenye habari za kifo ambazo zimeenea katika media zote na mitandao yote Tanzania, tukaona ni vizuri kufunga safari kuja sehemu ambapo Meja Kunta mwenyewe amezaliwa, na leo tupo na ndugu zake, watu ambao ni watu wa karibu sana ambao anaishi nao kila siku.
Mimi naitwa Salum Kazi au Mabalaa. Mimi ni kaka mlezi wa Meja Kunta, huyo Meja Kunta unaomsikia.
Wewe mara ya kwanza kupata hizi taarifa kuwa Meja Kunta, habari hizi za kifo chake, kama kaka, wewe kwako ulipata mshtuko kwa kiasi gani?
Nilistuka lakini sikustuka sana. Mstuko nilipata kama mstuko wa kibinadamu. Lakini mimi kama binadamu, alafu kwamba sikupigiwa simu kwamba bwana Meja Kunta amefariki, wala sikumsikia mama anasema Meja amefariki, wala baba kama Meja amefariki. Kwa hiyo nikawa sina mstuko ule wa mkubwa. Lakini ilikuwa tu post ya meneja yake kwamba gmaker amepost kwamba Meja hatupo naye. Sisi tukapokea, lakini hatukujapokea hivyo kwa sababu hata yeye mwenyewe alipopost ukimpigia simu apokei, ukimpigia Meja hapatikani, DJ wake hapatikani. Kwa hiyo hizi habari zikawa sio, yani nikahisi kwamba sio official, kwa sababu sijathibitishwa kwamba huyu ndugu yenu kafa, yani nimeona posti, kuona na kusikia vitu vili tofauti.
Na tangu jana mambo ambayo yameendelea na siku hii ya leo mlijaribu hapo kumtafuta Meja Kunta mwenyewe kuongea naye?
Meja mimi alinipigia simu asubuhi ya leo. Alianza kunipigia meneja yake gmaker, akaomba samahani, afu akaniambia mdogo wako hajafariki, ilikuwa posti tu, nikawa sijamuelewa vizuri sana, akakata simu. Sijakaa sana akanipigia mwenyewe Meja Kunta. Kanipigia Meja, nikaongea naye, akanambia mimi nipo hai, lakini hakunielekeza wapi alipo. Hadi sasa hivi kwa sijajua Meja yupo wapi, lakini Meja bado yupo na anaishi, lakini sijajua Meja yuko wapi. Ila walichofanya hao mameneja yake sijui, watu hawajapenda, sio kitu kizuri, sisi hatujafurahia kabisa, kwa sababu hata mama yake usiku wa jana yani kazimia karibuni mara 4 au mara 5 anazimia. Sasa ndio inatokea mama yake anakufa direct, na kwa vipi? Madhara, hasara kubwa kwa kilicho walichokifanya. Kwa kweli mimi kama mimi au watu kama watu, sidhani kama jamii yetu imepokea kabisa kwa mikono miwili kitu walichokifanya mameneja Meja Kunta.
Na kabla haijatokea habari za msiba, zilitokea kwanza taarifa za ajali, kwa amepata ajali kipindi anaenda kufanya show Tanga. Taarifa hizi za ajali nyinyi lakini mlizipata kama ndugu?
Taarifa ajali ilikuwepo. Siku alipata ajali tulipata taarifa kwamba Meja amepata ajali, yupo hospitali. Kaenda hospitali amempiga x-ray, akaonekana tatizo hana, hadi anatoka. Hadi jana tukawasiliana majira saa 9 mchana. Nikawasiliana naye, ananiambia mimi niko fresh, napanda gari na rudi zangu da. Lakini kufikia usiku ndo nakuta posti zile kwamba Meja amefariki. Lakini nilianza kuongea naye saa 9. Alafu baadaye ndo nakuta posti Meja amefariki. Kwa hiyo ndo maana nikawa sijapokea kwa kustuka sana. Nikaona kwa nifuatilie afu ndo nijue inakuwa vipi.
Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho manager wa Meja Kunta alikuwa akikitengeneza kwa Meja Kunta? Kwa sababu tumeona asubuhi ya leo amebadilisha kauli yake ambayo alitoa jana usiku na leo kuandika kuomba radhi wa Tanzania na vyombo vya habari. Wewe unahisi alikuwa anamaanisha nini manager wa Meja Kunta?
Mimi naona alikuwa anamaanisha upumbavu tu, ana anachomaanisha. Yaani yeye ni mtu mzima, mtu mkubwa, lakini amekosa akili. Alichokifanya kajichukulia yeye kama yeye. Nifanye hivi itakuweje? Kajaribu. Kuna watu wengine huko ninaposikia wamedondoka, wamepelekwa za hospitali. Kwa hiyo sijajua kama mstuko wa watu, kuna watu baadhi wamekufa au kuna watu tu walikuwa wamezimia. Lakini inawezekana kama utafuatilia sana, wapo watu saa nyingine waliokufa kwa mstuko wa Meja. Kwa hiyo yeye hajafanya kitu sahihi. Mimi namuona mpumbavu.
Hii watu wengine wanaitazama kama ilikuwa ni kiki.
Mimi sitazami kama kiki, mimi natazama kama madhara tu. Kiki gani mama yako anadondoka sijui mara 5? Unamweka roho yake laani, anataka kufa. Hiyo kiki hiyo? Kiki matatizo. Bora angesema hata kalawitiwa kidogo, kalubuniwa, tungesema kiki, lakini sio kiki ya kufa, hakuna. Hakuna. Kwanza kashaenda kiki ya nini? Meja msanii mkubwa, kila hamna simjua Meja. Kila mtu anamjua Meja. Sasa kiki za nini? Kiki anafanya msanii aliyokuwa underground au alonyanyukia kidogo, alokuwa jina ana sana, sio Meja. Ukizungumzia wasanii wa Singeli sasa hivi Meja ni namba 1. Kuna mwingine sasa anatafuta kiki za nini? Ujinga tu.
Na hii kitu kwa familia, wazazi na ndugu wengine katika familia yenu mpaka sasa hivi wanaizungumziaje?
Kila mtu ana upokeaji wake aliopokea. Mimi nimepokea kivyangu, mama akapokea kivyake, baba akapokea kivyake. Mama alipata taarifa kwamba watu wameposti mwanao amefariki. Ndio maana nikakwambia kadondoka karibuni hata mara 5. Sawa? Kwamba bi mkubwa amedondoka karibuni mara 5 nzima. Yeye alipokea kimpango wake, lakini nilipopokea mimi sikudondoka. Kwa hiyo alivyostuka mama na nilivyostuka mimi tofauti. Kwa hiyo kila mtu ili jambo kalipokea kwa wakati wake na kalipa nafasi yake. Ni hivyo.
Na taarifa ambazo zilitoka, kuna baadhi vya vyombo vya habari vikubwa sana viliposti Tanzania. Hii unahisi labda manager atakuwa amejivunjia uaminifu kwa vyombo vya habari vile ambavyo vilitoa taarifa hii ya kwamba Meja Kunta amepata matatizo? Unahisi atakuwa manager wa Meja Kunta amepoteza uaminifu kwa vyombo vya habari hivyo?
Ni kweli kabisa. Tena sio uaminifu kidogo. Uaminifu mkubwa sana. Kwa sababu kitu chochote unachosikia Tanzania au mataifa mengine, sawa sawa, tunategemea kusikia vitu kwenye media. Sawa, iwe media ndogo, iwe media kubwa, lakini chombo kinachowapelekea taarifa watu, sawa, au raia wa nchi fulani. Kwa hiyo media kama media walivyoona labda posti au waliwapigia simu au wakachukua wameposti, yeye kazikosea media, lakini na media zimewakosea watu. Kwa nini wameposti kitu ambacho hawajafanyia uchunguzi ndani yake? Kwa hiyo media nazo, yani kwamba kazifanya media watu katika media zao watolewe akili kwamba Clouds wameposti nini ujinga, kumbe mtu hajafa, hajachukua fatwa hivi hapa. Mzigo wote anabeba nani? Anabeba yeye, kwa sababu yeye ndo mtu wa first kuposti. Ina maana Clouds leo asingeposti kama gmaker asingeposti, G angekausha basi na Clouds angekausha, lakini kutoka na yule kaposti, na mimi mwenyewe naweza nisitambulike sana, lakini akanatambulika sana gmaker, maana ndo meneja yake anammanage na ndo anatembea naye hapa kule. Kwa hiyo akiposti, yani inagundulika kwamba hiki kitu kipo kweli na kipo wazi, kwa sababu ni manager na ndo mtu wake wa karibu sasa hivi Meja kuliko mtu wote unavyoona wewe. Na ndo maana alivyoposti kawa na nguvu kubwa kwamba kile kitu ni kweli. Kwa hiyo watu wengine wamefuata mgongo kutoka huyu kaposti kitu kama hiki, basi inawezekana kweli, ndio maana watu wakaposti.
Na taarifa hizi zilivyoenea hapa mtaani, hali ilikuwaje kwa watu wa karibu, marafiki na majirani, hali ilikuwaje?
Jana watu wamedondoka sana, wengi sana, na kama mimi wao na watu unaona hapa wote hapa hakuna ile, na watu wengine kwa roho zao jinsi zilivyo wameenda kumtafuta popote alipo, au wenyewe wametuacha sisi hapa. Kwa hiyo tulikuwa wengi, hata hapo mtaani wenyewe hadi jana usiku kulikuwa na watu wengi sana. Hadi leo bado watu saa hizi ninavyoongea watu bado wapo, kwa sababu wengine bado hawaamini kwamba Meja kweli yupo hai. Kwa hiyo hata hapo mtaani kuna watu wengi, na jana taarifa zilivyotoka watu walikuwa wengi, na watu wengi sana wamezimia sana watu jana kupokea taarifa hizo za msiba wa Meja.
Lakini lawama zote zinakwenda kwa meneja wa Meja Kunta.
Lawama zote zinaenda kwa meneja wa Meja Kunta. Media zipo, mimi na imani kama sio leo kesho, kama sio kesho kesho kutwa, au hata mtondo kutwa ataingia kwenye media na ataongea. Lakini kwamba ipo wazi Meja, yani ni yupo hai. Yupo hai, ila kuna sehemu tu yupo, mimi siwezi nikaongea tu yuko sehemu fulani. Hakuna mambo mengine yanakuwa kwenye mabano. Sawa? Lakini kwamba Meja yupo nani mzima wa afya. Kwa hiyo mwenyewe atapoenda kuongea kwenye media ataongea na mashabiki zake, maana hata mtaani kuna wauni wengine wanakwambia ndugu yapo atapokuja sisi tutamsomea kesi yeye, maana na marafiki wa kiuni wengi, na mziki wa Singeli ndio haimbi sana kiuni, lakini yeye mwenyewe anapendwa na wauni vibaya. Kwa hiyo wauni taarifa walipopokea afu imekuja imepinduka tena, wanasema watu watazaa nao huyo Meja sijui na huyo bosi wake, yani watapoonana popote watasomeana hukumu. Sasa sijui ni hukumu zipi.
Kwa hiyo ni kesi tena hapo juu ya kesi.
Ana kesi na wauni.
Tunaona huyu ni kaka wa Meja Kunta, lakini pia tunaona kuna washikaji wa karibu ambao tunaona hawa ni kama ndugu, si eti? Hoi, inakuwaje wazee?
Fresh fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama washikaji wa karibu ambao mnamsupport Meja Kunta, mlipopata taarifa hizi kwa upande wenu ilikuwaje?
Na tulistuka sana, sio siri. Kama mimi jana unajua sijalala. Nimepata taarifa maana nilikuwa nimezima simu. Nawasha data saa 5, saa 5 napigiwa simu. Oya, mwanao kafa. Si unajua? Ah, mwanangu kafa vipi? Ikabidi nitoke nikaenda kununua bando. Naweka bando tunakuta ile taarifa zimetapakaa kote.
Ni kwa sababu mimi nakaa Kigogo hii. Ikabidi niwapigie wanangu huko. Simu inakuaje? Mbona mimi sielewi? Wanangu wananiambia bwana sionyeshe taarifa nini? Hatuna uhakika nazo. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuwezi kukupa jibu lolote Dula. Umeona? Sasa mimi nikawa nabidi nachanganyikiwa kwa sababu kwa kule nyumbani kule mimi ndo najua sana mtu wao wa karibu Meja, mtu wake wa karibu. Washikaji zangu wakaja pale. Kwa hiyo msiba ulikuwa kama upo nyumbani, kila mtu ananiuliza. Mimi nikasema mimi siwezi kupenda taarifa yoyote mpaka mimi nikienda kwao. Kwa sababu mimi media hiyo siziamini. Maki najaribu kumpigia mwenyewe apokei. Nampigia kuna mwana mmoja Tojintawa apokei. Venture apokei. Si unajua? Na kwa sina uhakika, kwa mimi siwezi kupata uhakika hapa. Ndio leo nimekuja huku. Nimekuja nimepata taarifa huyu ndo bla zake. Hapo yake ndo ameniambia hivyo. Kwamba fresh na kweli alipiga hapa, kuna muda tumeongea naye fresh mzima.
Oh, yuko poa kabisa.
Yuko poa.
Bwana TOPLEVELTZ, hii ilikuwa ni interview fupi na watu wa karibu, kaka wa Meja Kunta na marafiki wa Meja Kunta. Asante.